Wala mtazamaji wa Mshindo TV, tupo na katibu wa chama cha wasanii wa TAARAB hapa Zanzibar, my brother. Tutataka kufahamu uwepo wake hapa mazoezini. Unaashiria nini ikiwa ni maandalizi ya kuelekea katika uzinduzi wa album ya bendi ya Nyuki Modern Taarab ambayo itafanyika mwezi wa 10 hapa hapa Zanzibar. Mimi nikwambie tu baki nasi mwanzo mpaka mwisho. Tupo naye katibu hapa, atafunguka mengi sana kuelekea uzinduzi huo, lakini pia kuelekea mziki wa taarab ambao unafanyika hapa nyumbani Zanzibar, Tanzania. Bwana katibu, poa kama kawa.
Na mambo vipi? Nashukuru, sijui.
Nashukuru Mungu. Bwana, si tunakufahamu, kwa faida ya watazamaji ungejitambulisha tena zaidi.
Mimi naitwa Ali Simba Abdullah, katibu mkuu wa Chama cha Taarab Zanzibar, ambaye niliwekwa kwa mujibu wa sheria Baraza la Sanaa ya nambari 7 2015. Kwa hiyo niko kisheria kabisa.
Kukuona hapa ama uwepo wako hapa tutarajie nini?
Uwepo wangu hapa, mimi naomba wadau wapenzi wa taarab watarajie mazuri. Kama mimi mtendaji wao mkuu, katibu wao wa Taarab Zanzibar, nitahakikisha kwamba naendelea kusimamia vikundi na bendi tofauti za taarabu nchini kuhakikisha sasa tunairejesha hadhi ya taarabu nchini. Na ndio maana nimesema hata nilipochaguliwa nilisema nitahakikisha sasa tunainua vikundi vya taarabu kuviweka pamoja, lakini pia na kuvihakikisha vinafanya kazi zao ambazo zitakazokuja kuleta tija. Kwa hiyo uwepo wangu wa kuweko hapa kubwa kuja kuangalia mazoezi yao ya nyimbo ambao wanategemea kwenda kuzindua album kesho kutwa tarehe 28 mwezi wa 10, na nafuatilia kwa sababu nilifuatwa mimi na director wao na aliniambia kwamba tunaelekea kwenye uzinduzi wa album na bendi ijulikane rasmi, kwa sababu bendi hii ilikuwa inapiga dance, lakini sasa hivi inaelekea katika mfumo wa taarab. Na walipokuja katika ofisi yangu nikasema sawa, tuko pamoja, nikawapokea na nimewambia nitawasimamia, kwa sababu tunasema asili ya taarabu ipo Zanzibar. Zanzibar asili yetu taarab, hakuna ngoma nyingine yoyote ambayo inaitambulisha taarab toka miaka ya mababu na mabibi huko nyuma. Kwa hiyo tukasema twende pamoja. Kwa hiyo na wao wako tayari na wako vizuri, na nimewakagua, nimeridhika, na naendelea kusema kwamba naendelea watu kuambia waendelee kuungana na bendi ya Nyuki tarehe 28 kuja kusikiliza burudani tamu na laini za taarab.
Katibu, naona umemaliza yote. Mimi nataka nikuulize swali moja tu la mwisho. Unajua Zanzibar kuna bendi nyingi sana na zimekuja nyingi zikapotea, nyingi zimekuja zikapotea. Ukiwa kama katibu mkuu na kwa uzoefu wako, mimi nataka uniambie na ulivyoiangalia bendi hii, labda tutarajie nini kwa unavyoona wewe kutoka katika hii bendi? Wazanzibari watarajie nini?
Watarajie mazuri. Kama ulivyoanzia swali lako kuuliza, ziko bendi nyingi zilikuja zikaondoka. Kubwa ziliondoka kwa sababu hazikuweko na mwamvuli au usimamizi mzuri wa kuziinua zile bendi. Kwa hiyo imeonekana kama hata maslahi kidogo hayapo vizuri. Lakini sasa tumewaona Nyuki wao wanaonesha mfano. Lakini sio Nyuki tu, ziko bendi ambao zimeanzishwa muda mrefu lakini hazijaonekana. Nazo tayari tushazipa njia za kuibua. Hapa leo tuko na ile la Nyuki, lakini hapa kesho kutwa tarehe mosi kuna uzinduzi wa bendi ya Wapendanao Modern Taarab. Maana yake wanaona sasa walivyosikia Nyuki wanazindua, maana yake wakaje. Mapinduzi Modern Taarab ilizinduliwa, maana yake sasa tunaanza kuona kwamba sasa hivi vikundi vya taarabu vinaonesha hamasa na muamko katika hii tasnia. Sisi hii bendi ya Nyuki inaenda kuzindua tarehe 28. Lakini kesho kutwa tuna showcase kubwa sana ya wasanii ambao tunategemea kuzindua. Hiyo inasimamiwa na mwenyekiti wangu mimi wa chama cha taarabu ambao pia yuko katika bendi ya Rahatu Zaman. Tunainua wasanii wa taarab Zanzibar kuhakikisha inarudi. Sasa tunasema wote tasnia zote ziendelee kufanya kazi, lakini sasa tunapoelekea sasa hivi taarabu inakuja kuendelea kushika namba moja kama ilivyokuwa jina lake la mwanzo.
Chochote cha kumalizia katibu mkuu?
Kubwa kabisa mimi ningelipenda kuwaambia wapenzi na wadau wa taarabu nchini kote waendelee kutufuatilia, sisi tupo na tutahakikisha tunawaletea mazuri ambao watakaokuja kuyaona. Mimi naamini mtu yoyote unaweza ukamfahamisha kupitia tasnia tofauti, lakini taarabu ni tasnia ambayo inayobembeleza. Nakupa neno la mwisho ambalo nitakiwa uelewe. Kipindi kile ilikuwa mtu ili uende sijui skuli ile sijui chuoni saa 8 usikie nyimbo za taarabu uhamasike. Kumbe kuna chuo na skuli. Kwa hiyo maana yake hivi vitu vya tasnia ya taarabu ndio inayotupa sisi muamko na mshawasha wa kufanya kazi katika nchi yetu. Kwa hiyo ningelipenda kusema hivyo tu.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Anaitwa katibu mkuu wa chama cha taarab hapa nyumbani Zanzibar. Mimi nikwambie tu kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo kwa sababu kuna mengi makubwa yanakuja kutoka hapa Zanzibar, Tanzania. Of course taarab washaanza kuamka, Bongo Flava, Zenji Flavor wataamka nao, vikundi vya dance vitaamka. Sasa hivi tunakuja kivingine. Hii ni Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.